Tuondoke. Bwana Lauzinho, tumeona kikosi kimetoka cha Azam FC na Dube ndani. Hii ina ujumbe gani? Na maana Azam wanatuchezea kwamba wametoa ofa kwa mchezaji wao halafu bado anaendelea kuwatumikia, au iko vipi? Watazamaji wanataka kukuangalia na kusikia kuhusu kwako.
Yaani ni kweli leo kama kawaida Prince Mfumile Dube aliandika barua, Yanga wakaijibu, nani Azam wakaijibu, wakaonyesha. Lakini leo ile mkataba wa Dube kufanya termination mkataba wake, interview yake ipo pale leo. Dube atakapo wakanda Young Africa goli hilo inakuwa tiketi yake moja kwa moja kwenda nani? Simba Sports Club. Simba washaeka mzigo. Kwa hiyo leo kaambiwa bwana, ili ufanye termination tu uachane na wewe na mkataba wako. Leo kwenye kikosi upo Prince Mfumile Dube. Watu wanajua tu kwamba Dube hayupo, lakini Dube yupo kama kawaida kwenye kikosi kama kawaida, anafanya mazoezi. Kwa hiyo Dube leo tiketi yake ni kwenda na Simba Sports Club, kwenda Simba Sports Club ni kuwafunga Yanga goli moja leo. Kwa hiyo Mfumile Dube akifunga goli moja, tiketi Msimbazi pale.
Kwa hiyo tunajua Prince Dube kwamba Simba wamepeleka ofa yao pale. Kwa hiyo pale Dube anacheza Azam kwa ajili ya nini? Kuwafunga Yanga au ndo vile tu kwa sababu ndo wameamua kumweka?
Dube leo, yani leo kama Dube leo akicheza ni kwa ajili ya kuikanda nini? Yanga Africa. Nadhani alishaandika barua yake kwamba anataka kuondoka.
Kwa hiyo kama Azam vile, yani Prince ametumwa kuwafunga Yanga tu peke yake.
Yani kuwafunga Yanga yani. Japokuwa kipindi cha nyuma alikuwa anawakanda Simba na Yanga pia alikuwa anakanda. Lakini sasa hivi Simba sheka dau lao. Watu washamalizana. Kwa hiyo yani hapa leo mechi ya leo yani hapo kwa taifa. Yani kwamba Prince Mfumile Dube tiketi yake ya kwenda wapi Msimbazi ili wachane naye ni kuwakanda Yanga.
Kwa hiyo lazima wafunge Simba kwanza.
Yanga.
Wafunge Yanga kwanza.
Yani goli zaidi ya moja. Kwa hiyo leo Mfumile Dube akipiga goli zaidi ya mbili, tiketi yake ni Msimbazi pale tunawakuta kwa mnyama. Kwa hiyo leo mechi itakuwa ngumu na Prince Dube yupo ndani kama kawaida anatwanga. Wanaosema Dube atwange anatwanga kama kawaida, na leo atawapiga Yanga ili aweze kwenda wapi? Simba Sports Club.
Kwa hiyo hata kama Azam wasiposhinda, ili mradi tu Dube ashinde ili apate tiketi ya kwenda Simba.
Atupie tu. Yaani atupie tu, akishatupia tu Msimbazi.
Kwa hiyo moja kati ya bonus yake ya kipengele kusaini pale fee ya kuingia Msimbazi lazima kwanza wafunge.
Tena watandike sio goli moja, goli hata tatu. Yaani watandike tu dakika mishahara apigwe za kutosha. Msimbazi tiketi yake ipo. Kipengele kipo kabisa katika mkataba. Saini kishaianza aje ifikisha mpaka mwisho, imefika katikati. Yaani akifikisha mwisho kishaweka chuma mbili huko anamalizia saini anaenda zake Msimbazi.
Kwa hiyo Lauzinho, unataka uniambie kwamba Dube awafunge Yanga ili mradi muondoe ile aibu ya kufungwa na Dube mechi zote kila mkikutana naye, ili mambo yawe sawa kwa watani wasiweze kuongea.
Sisi hakuna hicho cha watani, si sawa mambo kwa sasa, sisi tunataka wakande tu Yanga. Yaani sisi tunataka wakande. Haya mambo sio ya kuwa sawa, sio kwenda wapi, sisi hatuhataki. Yaani sisi tunataka wakande tu, yaani akande vyura, akande utopolo, akande minazi ya kijani, yeye akande tu. Nini ya madimbu ya kande tu, magimbi ya kande. Sisi hatuelewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo Prince Dube asiposhinda itakuwaje? Na
Sisi tutamtia hata pilipili za pilipili manga kwenye miguu. Yaani lazima wakande tu. Yaani kama Mamelodi. Yaani kwanza tunatafuta mbinu tu. Mbinu kama za Mamelodi zile. Tunamwambia bana Mamelodi hebu wape rasharasha Prince Dube pale kishapa mifumo kama Shalulile, kama Themba Zwane. Kwa hiyo akiingia tunamkanda, alafu siku ya Yanga tunatafuta jezi zetu za Mamelodi. Sisi tunavaa kama kawaida, tunatwanga ndani mule. Tunapiga jezi zetu za blue, jezi zetu za hatuvai njano, njano hatuvai. Na tunapiga nyeusi, tunapiga blue kama Mamelodi. Lakini tunaanza na leo Dube wakande Yanga anakwenda Simba kama kawaida.
Anakwenda Simba kama kawaida tikafanya fujo.
Haina kupoa. Yaani leo sisi mapema tu. Tukimaliza futari tu tunaenda kumfutari nani? Chura. Unajua chura.
Lauzinho aliweza kutoa ahadi kwamba leo Yanga akifungwa na Azam kwamba utatembeza hela mpaka wapi vile ulisema?
Nakwambiaje? Mimi leo kwa sababu ni kwa Mbiku Dabi. Yanga akimfunga Azam na kaadi leo. Ramadhani na kaadi. Yaani Yanga akimfunga Azam. Yaani waje kufuturu homu yani. Yaani mchele wa kutosha, futari za kutosha, waje wafuturu. Lakini najua leo watafuta lazima amfutari nani? Amfutari nani? Amfutari Yanga. Lakini mimi leo akifungwa tu Azam, waje wafuturu kwangu. Yaani futari za kutosha, yani kesho atakula Mandi nini kila kitu, lakini najua hiyo haiwezekani. Lakini mimi naika ahadi.
Lakini si unajua slogan ya rais wake yule engineer.
Slogan gani? Ana slogan gani?
Ana mbinu yule jamaa, anajua sana yule.
Mbinu gani? Hamna kitu chochote. Sisi tunaenda
Anaweza aka overtake kumchukua Dube.
Mimi nakwambiaje, clip sipo. Yanga leo akimfunga Azam waje humu wafuturu, alafu laga bukubuku mpaka kwa mbiku kula ucha chama nzimvuti, waje mashabiki wa Yanga. Lakini kwamba Yanga leo akimfunga Azam waje kufuturu kwangu.
Hayo ni maneno ya Lauzinho ambayo ameza.
Najua hawezi. Hawezi kabisa. Yaani watapapatuka wamepata draw. Lakini kumfunga Azam mara mbili. Msimu mwaka jana wameshindwa, hawaje kuweza sasa hivi.
Au sio Lauzinho? Bwana Lauzinho, shukrani sana.
Shukrani mwanangu.